Wasia wangu wa leo si chengine isipokuwa kuna ibara Waarabu wanatuambia kun anta, Waingereza wakaitarjama wakasema be you, Waswahili wakaendelea kufahamishana wakasema kuwa wewe. Ni ibara ndogo, lakini kila mmoja alianzia mashikio yake kwa muda wa dakika 5 tu. Ibadallah, mimi na wewe ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuweka hapa katika ardhi yake kwa hisani yake na kila kitu chake bila kutudai chochote, bali tu ametuwekea mwongozo, akatutaka tufuate ule mwongozo, na akatuwekea mipaka maalum, akataka haya mambo ambayo kayakataza tuyache tuyafanye. Sasa kuna ndugu zetu wengine wanaishi katika ardhi hii lakini hawajifahamu. Sasa wewe ni nani? Hapa basi kuwa wewe, manake kuwa wewe mwanadamu. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia akakupa usikivu, akakupa uoni, akakupa viungo vya hisia mbalimbali, hisia ya chakula, hisia ya vitu vingine, na vile vile akakujalia kuwa na moyo. Moyo huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hauna kazi isipokuwa ni yale ambayo anayoyataka kuzingatiwa katika moyo huo na yale ambayo hayataki pia kuzingatiwa katika moyo huo, ili kuweza kujiepusha nayo. Sasa wewe ni nani? Wewe ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika ardhi yenu hii musijiamini sana, na mwe vipi katika ardhi? Mtume akatuambia kun fi dunya kagharibi, kuwa katika hii ardhi yetu ambayo tunaishi sawasawa na mtu mgeni au abiri sabili, au mtu ambaye anavuka njia, anatoka mashariki kuelekea magharibi, atakuwa na tahadhari, ataangalia mbele, nyuma, kulia na kushoto, ndipo afanye nini? Aivuke ile njia. Ibn Umar radhiallahu anhuma anamwambia Mujahid, ewe Mujahid, ukiingiwa na asubuhi usijaribu kuizoesha nafsi yako kuhadithia yale ambayo imekwisha kupita jioni, na ukifika ile jioni, basi nafsi yako usihadithia yale ambayo yamepita asubuhi. Angalia sana uhai wako kabla kifo chako, uzima wako kabla ya ugonjwa wako. Fa innaka la tadri bi ayi ismin wa bi ayi ismin anta ghadan, wewe hujui kesho utaitwaje. Hivi bado utabakia kuitwa wewe mheshimiwa? Utabakia kuitwa wewe ni dhalim? Utabakia kuitwa wewe ni msengenyaji? Utabakia kuitwa wewe ni mfitinishaji? Au utabadilika jina lako? Usijiamini. Angalia uhai wako, angalia siha yako kabla hujakatwa na kinyume chako. Sasa ndugu yangu Muislamu, tunaishije hapa katika ardhi? Wasengenyaji ndiyo sisi, wafitinishaji ndiyo sisi, wenye kuharibu ardhi ndiyo sisi. Hivi tuna tamaa gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Basi na kila mmoja anajifahamu, kwani Mwenyezi Mungu ametuambia wa fi anfusikum afala tubsirun, katika hizo nafsi zenu mnaoyafanya hivi mnafikiria hamyajui, hamuyaoni mnayafanya, mnajifahamu na mnayajua. Tatizo nini? Uhai, siha. Chukua uhai wako kabla ya mauti yako, chukua uzima wako kabla ya ugonjwa wako. Kesho hujui utaitwa vipi. Ibadallah, chukueni ujumbe huu kwa kila mmoja Aufanyie kazi katika masikio yake. Wewe hivi unavyoishi kweli ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu? Radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika maisha yako, au unaishi kwa sababu wewe ni mbabe, una afya, uko mzima? Mbona hujifahamu? Basi kuwa mwanadamu wewe, usiwe kitu chengine. Sisi tumeambiwa mja wa Mwenyezi Mungu manake ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweka, akamtuma, akatumika. Sasa wewe katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu umo, tunaishi sivyo? Mitaani imechafuka, humjui mwanamke wala mwanamume. Maofisini imechafuka, humjui waziri wala alokuwa chini yake. Masokoni imechafuka, humjui mchuuzi wala mnunuaji. Mabarabarani imechafuka. Jamani, maisha ambayo tunaenda haya, mbele yetu kuna hatari kubwa. Jithamini katika maisha yako, usijitoe thamani ukaropokwa tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, na hofu katika umma wangu mambo matatu. Leo siyataki mawili na nahitaji moja. Akasema katika hofu ya umma wangu hawa muttaba, manake kuna matamanio ambayo yamefanywa ndiyo ibada, watu wanafuata matamanio yao. Hichi kapenda aseme atasema, hichi kapenda afanye atafanya, hichi kapenda. Manake haya ndio maisha yetu ndugu zangu Waislamu. Kun anta, hebu rudi nyuma, jiweke katika mstari, kuwa wewe mwanadamu umewekwa hapa kwa nidhamu maalum, aliyekuweka yupo. Kula yaumin huwa fi sha'n, yeye hakusahau. Kila siku Mwenyezi Mungu yuko ndani ya mambo ya kuweza kuwashughulikia waja wake. Je, wewe unamshughulikia Mwenyezi Mungu? Tabakia mapenzi kumpenda Mwenyezi Mungu kwa ndimi zetu, lakini nafsi hazipo. Na ndio maana mshairi akatuambia, atasi ila wa anta tudhihiru hubba, wewe unamuasi Mwenyezi Mungu huku tayari unadhihirisha mapenzi. Inna hadha la shay'un badi'un law kana hubbuka sadiqan la ata'ta innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Kama mapenzi yako ni kweli, basi ungemtii Mwenyezi Mungu, kwani mpenda kwa mpendwa ana nini? Anakuwa anamtii. Ibadallah, ubora wa maneno machache yenye kufahamu.